Ukiongea wanasema wewe ni Yanga, wewe ni Simba, lakini kiukweli wewe ni mchambuzi tu.
Ukweli ni kwamba kwa mchezaji mmoja mmoja Yanga ana quality kubwa.
Yeah.
Nikizungumzia Yanga ana quality kubwa kwa mchezaji mmoja mmoja kuliko Simba, namaanisha mfano Tanzania hii hakuna klabu yoyote ambayo ina fullback nzuri kama Simba, kwa Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, isipokuwa hawa wachezaji wanahukumiwa na kigezo cha umri.
Yeah. Yeah.
Kwa maana energy aliyokuwa anakupa Chadrack Boka ni tofauti na energy ya Mohamed Hussein.
Uweze kupata kwa Mohamed Hussein, yes.
Energy ya Israel Mwenda ni tofauti na energy ya Kapombe. Sasa hivi umpelekee kipaza sauti Shomari Kapombe, mwambie vipi Pacome Zouzoua, atakwambia brother, next level.
Yeah.
Kuna turnover alikuwa anapigwa Kapombe mpaka unasema hii hatari.
Yeah.
Lakini pia teamwork, kuna muda ulikuwa unaona Simba anajaribu kuzichanga 1 2 3.
Lakini bado hakuna ule muunganiko.
Yanga anaweza kuchanga kuanzia golini mpaka akaenda kufunga.
Yes.
Timu imekaa ina muda mrefu tofauti na Simba.
Yeah. Yeah. Ni kweli kabisa ambacho umekiongea, umezungumza fakti, na nilikuwa najaribu kuangalia namna gani ambavyo Yanga aliweza kuchanga karata zao vizuri, kwa sababu ukiangalia dakika 15 mpaka 20 za kwanza ni kama Yanga alikuwa anasoma Simba wanakuja na mbinu gani.
Kabisa.
Kwa utaona kama Yanga walikuwa hawapo uwanjani, kwa maana aliwapa nafasi Simba ya kucheza, lakini kucheza kusipokuwa na madhara. Lakini kama ambavyo umezungumza Momo, sabu manake ni kubahatisha.
Kubahatisha, of course.
Sisi kwa wenzetu ukisikia super sub manake ni mtu ambaye anakuja kubadilisha, lakini sisi kwa sisi super sub ni ule mtu ambaye sio mara kwa mara ambaye wanamtegemea katika kubadilisha.
Matokeo.
Kwa hiyo kete ya mwisho ilikuwa ni kwa Kibu, lakini umeona sabu ambayo wamefanya Yanga wamefanya na Simba. Sabu ya Yanga amekwenda kulipa. Sababu tumeona Clement Mzize energy aliyokuwa nayo. Narudi pale kwako, naungana naye kwamba ukiangalia energy ambayo alikuwa nayo Clement Mzize na muda ambao mpira umechezwa, na kumbuka kwamba Mzize ndo kwanza kulikuwa damu inachemka, utakuja kuona hata lile goli ni energy tu ambayo ilitumika pale. Kwa utaona ameweza kudribble mpira na akamwangalia Kamara akaona hapa kwa vyovyote. Kwa hiyo mimi kimsingi ni wapongeze Yanga, wamekuwa katika ubora kwa misimu minne sasa, na huu ni watano naelekea.
Sahihi.
Huwezi kulipinga hilo, na wamekuwa na kikosi kizuri, na naamini kwa sababu hakuna mabadiliko. Kama ingekuwa kuna wachezaji wa kuuzwa wangeuzwa siku nyingi na klabu ya Yanga. Kwa hiyo naamini Yanga ataendelea kuwa katika ubora, lakini pia na Simba wana cha kujiuliza sasa, kwa sababu tumeona
Kwenye mambo haya Yanga lazima uwataje nao wengine.
Na nafikiri klabu ya Simba
tunazungumzia dabi
Sijaoshe mic.
hata kwenye klabu ya Simba, hata kwenye usajili ambao
Kuchambua sijashe.
ya
wamefanya katika dirisha kubwa, kuna namna ambavyo usajili wao hawakwenda tunasema
hawakusajili mahitaji.
kwa mfano anatoka kiungo mkabaji Yusuf Kagoma nje, una Deborah Fernandez, una Augustine Okejepha, alafu unamuingiza center back.
Yes. Yes. Yes.
Maana yake ni kwamba hilo eneo kuna udhaifu mkubwa. Na mimi tu niwaambie Simba katika kipindi hichi, to me Simba kuna wamepiga hatua. Kwangu mimi Simba wamepiga hatua kwa sababu tusijisahaulishe, Simba wamefanya maingizo zaidi ya wachezaji 16 plus mwalimu.
Ya kwa alichokifanya, kwa sababu ni timu mpya. Timu na reserve hiyo.
Maana yake ni kwamba Simba msimu huu wasitoke kwenye malengo ya kutengeneza timu. Nimesikia interview ya Fadlu Davids, yeye ameulizwa kuhusiana na vipi hatima yako utaendelea kubaki, akasema mimi mwenyewe sijui, kwa sababu amefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ameshindwa kutoa ubingwa, lakini amefika ni kama fainali siku ya jana ligi kuu ameshindwa, kwenye kombe la FA alishindwa kufanya hivyo, kwa hiyo mwenyewe haelewi.
Ya.
Lakini Simba kama wanataka wafungwe na Yanga mwanzo mwisho, waachane na kocha, lakini waachane na lundo la wachezaji, isipokuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba wanapaswa kuachana nao na walete cream quality ambayo itakuja kuendana na jina la klabu ya Simba. Lakini kuna message ya msikilizaji ambayo alijaribu kuigusia mwanzoni kwa uchache kulingana na muda wetu,
Kwamba ni tawi ama ni vipi?
Kwa kulingana na muda gani? Tupo mpaka saa 4 unasema tunaondoka.
Kwamba ni tawi ama vipi?
Leo ni sherehe humu wewe.
kwamba ni tawi ama vipi. Unajua kanuni mara nyingi hata kanuni za FIFA huwa haziruhusu mdhamini, yani mdhamini mkuu wa klabu moja kwenda kuzidhamini ama kuwa sehemu ya mdhamini wa moja kwa moja katika klabu zingine kwa ajili nyewe mnaita kwa
Mdhamini mkuu wa yetu sisi tunaye yule nani au sio huyu?
yani
Si mdhamini wetu mkuu sisi sio SportPesa.
Namaanisha kwamba GSM kuna unafahamu vile anavyo play part kwa upande wa Young Africans kama mlezi vile na hivyo, ushaelewa. Alafu sasa anakwenda tena kwenye klabu nyingine anataka kuwa mlezi. Sio, unanielewa? Manake siku zile timu ambao mlezi wao ni mmoja zinakutana, kuna maswali mengi ambayo watu wanaweza wakahoji kwa inapokuwa unasikia hiyo familia na vitu kama hivyo.
Ndo pale inapokuwa familia hiyo.
Lakini kwangu mimi kwa sababu sikuthibitisha zaidi hilo, ingawa kwenye kanuni inakataa inapingana, lakini kwenye ligi yetu tunahitaji wadhamini ili club zifanye vizuri, tunahitaji wadhamini na tunao wadhamini wachache kwa hivi sasa, pengine inawezekana wakawa wanajitokeza, lakini kwa kutumia reference hii ambayo tunaiona kwa hivi sasa, Azam FC hawadhaminiwi na, yani hawa kwenye kifo, kwenye jezi zao hawana neno GSM, lakini Simba kwenye jezi zao hawana GSM, lakini wale wakina Namungo wana GSM, wakina Singida Black Star hana, lakini
Wanao neno Azam.
Coastal Union nafikiri ni miongoni mwa
Coastal Union kuna Pamba Jiji
Mimi nataka unisaidie hapa Momo. Ni elimu ndogo tu. Wanachotoa GSM kwa hizi timu ni hela au anakuja pia na mawazo yake?
anatoa hela.
Ni hela tu, wala hahusiki nao mambo yao yanaendelea Singida Big Stars ambao watafungwa kesho kutwa.
No.
Wala yani wapa hela tu nyie wasaidie nauli hiyo.
Hausi anawasaidia kwa namna kama sasa.
Sasa hao wana kilaruaru kina.
Ikitokea ni kwamba ikitokea hali ni kwamba ikitokea mimi sina kusaidia wewe
wote anipa mimi nini? Mimi nakupa hela wewe.
no, liche
Kwani Simba Mo anatoa nini? Mo anawapa nini?
iko hivi Ali Mohamed, unasikia?
Anatoa hela, anatangaza biashara yake.
Yani ikitokea mimi nakupa kitu alafu ikija ikatokea mimi na familia yangu tunakuja kwa familia yako na wewe mimi ndio nakupaga kila kitu, sijui unaelewa? Yani wewe
Je, kwa hiyo kesi nakwambia imeshawahi kutokea kwa GSM na hizi timu nyingine anazozidhamini kuwaambia oya leo waruhusini Yanga wafunge magoli 20.
sasa
Sasa uweze kutamka hivyo.
Sawa, tuna Momo, jana kwa nini mwamuzi aliipuliza filimbi kabla ya dakika kuisha? Maana ilikuwa tayari nyumba inaungua kule.
huwa iko hivi kwenye, kwa kifupi
Kwa kifupi tunieleze, usiweke siasa, usiku amekaravika. Amekuwa kama ACT Wazalendo.
sawa. Sawa, iko hivi.
Ukiongea habari za siasa wewe gonga kwenye point.
Iko hivi.
Kwa nini apulize mwamuzi kifilimbi?
Dakika za nyongeza. Mwenye inawezekana zikaongeza dakika 2, mwamuzi akaenda mpaka, subiri Ali, subiri BK.
Anakaimaliza dakika moja. Yes.
Anaongea ni Momo ni nani hapa?
Anaweza mwamuzi akaongeza dakika 2. Yani mwamuzi anaweza akaongeza dakika 2, akaamua akaenda mpaka dakika 5 kulingana na wachezaji wanavyolala uwanjani. Lakini mwamuzi anaweza akaongeza dakika 5, alafu unajua kwenye stopwatch waamuzi wa pembeni wanakuwa na stopwatch, lakini mwamuzi wakati anakuwa na stopwatch. Mipira inayotoka pembeni, anayesimamisha stopwatch ni mwamuzi wa pembeni. Kwenye kunyanyua lile bango, waamuzi wote wanacombine zile dakika, lakini mwenye final third ni mwamuzi wa kati. Sasa kilichotokea jana inavyoonyesha, waamuzi wa pembeni waliona hizo dakika 5 ndo sahihi, lakini mwamuzi wa kati yeye kwa sababu ndiye alikuwa anachezesha, akauminimize ule muda, akaona hizo dakika ni nyingi. Kama alivyokuwa na mamlaka ya kuzidisha dakika baada ya dakika za nyongeza kumalizika, anaruhusiwa pia kupunguza.
Punguza.
Yes, kulingana na matukio vile ambavyo.
Sio aliona kwamba pengine mambo yanaharibika huku kwa Momo anaweza asitoe hizo hela tena.
Hapana. Hapana.
Okay.
Waamuzi wa jana hawakuwa na dosari ya namna yoyote.
Sawa. Momo, tunashukuru sana kwa kweli. Kwa namna ya kipekee naomba sasa pongezi zako rasmi kwetu sisi Simba kwa niaba ya GSM na Engineer Hersi kutoka kwako, kwa niaba yetu Yanga.
Mimi ni
Yaani wewe useme usiache siasa. Na wapongeza mabingwa kwa kuweza kummangungu jana mtu. Weka.
hakuna namna ambayo utaacha kuisifia klabu ya Yanga kwa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini sambamba na hilo si tu mara 4 mfululizo, pamoja na kumfunga mtani mara 5 mfululizo.
Ndio. Jamani Momo huyo. Momo huyo. Ndio Momo.
Si jambo la masiara wala si jambo dogo hata kidogo.
Kabisa. Sasa Momo nakushukuru sana. Kwa namna ya kipekee kabisa tugeuke upande wa pili. Pangadeko.
BK,
BK.
Sijajua Pangadeko ni wapi? Hakuna Pangadeko.
Wewe tulia.
Mimi sijajua Pangadeko ni wapi.
Tunageuka upande wa pili. Tusaidie.
Pangadeko ni wapi kwanza? Mimi sijajua Pangadeko ni wapi.
Mshabiki wa si Uncle, msikilizaji ninayezungumza naye ni Uncle BK. Ukizungumzia Pangadeko ukienda kwao Pangani utakutana na hilo eneo. Hapa tuzungumzia kama mzee wa Uzikwasa.
Ya, kimsingi mimi nazungumzia mpira.
Hapa kama mzee wa Uzikwasa.
Mimi mara nyingi ukiachia ushabiki kwamba najulikana kwamba ni nashabikia timu gani, timu ya kwanza, lakini kimsingi ni kwamba sina doubt na ushindi wa Yanga, sina sababu ya kuacha kuipongeza Yanga Kwa sababu Yanga ni imefanya vizuri na
Ndio. Kwa kifupi muda umeisha. Asante. Uncle BK, muda wetu umetuishia. Mambo mengi zaidi ya kimichezo.
1:15, 3 kamili za usiku.
Asante. Mama, kuna taarifa hapa kutoka kwenye ukurasa wa Yanga, taarifa kwa umma. Hebu tusomee tukiwa tunamalizana nayo hiyo.
Yanga bingwa.
Wanasemaje Yanga kwenye taarifa yao kwa umma hiyo?
Yanga bingwa. Yaani taarifa kwa umma, Yanga bingwa.